Na bodi kuhusu dawa na sumu nchini imewakamata wahudumu bandia 26 katika mtaa wa Kayole hapa jijini Nairobi. Baadhi ya waliokamatwa hawakuwa na leseni za kumiliki maduka ya kuuza dawa. Kadhalika wengine walikuwa wanauza dawa ambazo zinatakiwa kutolewa bila malipo. Nicholas Wambua alishuhudia msako huo na hii hapa taarifa yake.
Jamaa huyu alinaswa alipokuwa katika ziara zake za kuuza madawa kama ilivyo desturi kwake kila siku, ila leo bahati yake ikawa mbaya. Bodi ya kudhibiti uuzaji wa dawa na sumu ilikatiza ghafla biashara yake ilipokuwa katika msako maalum katika mtaa wa Kayole hapa Nairobi. Wasimamizi wa bodi hiyo wanasema kwamba kuna vituo vingi vinavyouza dawa kinyume na sheria katika mitaa mingi tu Nairobi, jambo ambalo ni hatari.
Certain people in Kayole are trading in government drugs and supplies.
Baadhi ya wahudumu walipopata taarifa kuwa bodi hii ilikuwa njiani, walitoroka, huku wengine wakiacha maduka ya wazi. Ila maafisa hawa wakakusanya dawa hizo walizoamini kuwa zitawafaa kuwashtaki maafisa wanaohusika.
Normally, when the person is not legally allowed to practice, even the medicine he's handling, he or she's handling may not be okay. So we have taken some samples for further investigation and even analysis.
Sio leseni tu, ila baadhi ya dawa zilikuwa zikiuzwa katika baadhi ya maduka hazikufaa kuuziwa wananchi. Kwa mfano, dawa hizi zinapeanwa hapa nchini kama msaada kwa wasiojiweza, lakini hapa zinatoka kwa senti.
Unfortunately, we are able to find them here, and as you can see here, they are labeled for meds clients only, not for sale, meaning they're supposed to be given for free in our health facilities.
We are finding out where these premises that are opened all over has licenses from the board. The second aspect is whether the people who are working here are qualified, are duly qualified and licensed to practice.
Wahusika walikubali kuwa walikuwa wakifanya visivyo.
Sasa upande wa kununua, mimi na timu yangu hii ambayo huwa tunaweka order. Yes, kuna suppliers wetu wale ambao tunaleta hizo official drugs zinakuja kutoka huko.
Wahudumu waliokamatwa watafikishwa mahakamani Jumatatu. Aidha, kwa mujibu wa bodi hiyo, vituo 80,000 pekee ndivyo vilivyohalalishwa kuuza dawa. Huenda kuna zaidi ya asilimia 10 ya maduka haya ambayo hayajasajiliwa na bodi hii hapa nchini, wakisema kwamba Wakenya wengi huenda wanakunywa madawa ambayo hawafai kukunywa au kuyanunua kwenye maduka haya ilhali hawafai kuyanunua. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi, Nairobi.